Sasa mtaani kwetu mitaa inaamini kwamba njia za uzazi wa mpango zinaleta ugumba, njia za uzazi wa mpango zinaleta madhara kwa mtumiaji, lakini kikubwa kabisa ambacho kimekuwa na taharuki ni pale ambapo tunaulizana maswali. Nani anatakiwa kutumia njia ya uzazi wa mpango ndani ya familia kati ya baba au mama? Nani ambaye anatakiwa kutumia uzazi wa mpango? Hayo yote leo tunakwenda kupatiwa majibu hapa na Bi Caroline Ringia kutoka pale Marie Stopes atakuja kutueleza mambo mengi sana hapa. Caro, karibu sana.
Asante ndugu mtazamaji.
Ni mtangazaji hapa.
Mtangazaji.
Mtangazaji.
Pengine jamii ingependa kufahamu uzazi wa mpango ni nini?
Okay. Uzazi wa mpango ni maamuzi ya hiari ya mtu binafsi, mke au mume au mtu na mwenzi wake kuhusu lini waanze kupata watoto, wazae watoto wangapi na watoto wapishane kwa muda gani, lini waache kuzaa na ni njia gani ya uzazi wa mpango wangependa kuitumia. Yeah.
Sawa, na hizi njia za uzazi wa mpango zipo za aina ngapi?
Njia za uzazi wa mpango zipo za kuna njia mbalimbali ambazo mtumiaji anaweza kuzitumia. Kuna njia za muda mfupi, kuna njia za muda mrefu na kuna njia za kudumu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo tukiangalia kwenye njia za muda mfupi tutaona kuna sindano au kwa jina la kitaaluma wanaita Depo Provera.
Za muda mfupi ni zipi?
Wateja wetu wanapenda kutumia sana kusema sindano. Ya, lakini kuna njia ya vidonge ambayo mama anaweza kutumia kwa muda wa mwezi mzima. Lakini pia kuna njia ya kondom ya kike na kondom ya kiume ambayo anaweza kutumia mtu yoyote. Ya.
Na njia nyingine ni ipi?
Kuna njia za muda mrefu ambazo mama anaweza kutumia ambayo ni kitanzi au wengine wanaita lupu. Lakini tuna njia ya kipandikizi ambayo kuna kipandikizi kimoja kinafanya kazi kwa muda wa miaka 3, lakini ukiwekewa vipandikizi viwili vinafanya kazi kwa muda wa miaka 5. Yeah.
Hivi Caro, hizi njia zote zinatumika na mama tu ndani ya familia?
Njia za uzazi wa mpango za muda mrefu anatumia mama pekee ambayo ni kitanzi pamoja na kipandikizi. Njia za muda mfupi anatumia mama kama sindano, lakini kondomu anatumia baba. Lakini kuna njia za kudumu ambayo ni ya kufunga moja kwa moja ambayo baba na mama wametosheka na watoto waliokuwa nao, anaweza kufunga baba au anaweza akafunga mama.
Naomba urudie kwa sauti. Baba anaweza kutumia njia ipi ya uzazi wa mpango?
Baba anaweza kutumia njia ya mpira wa kondomu au kufunga kabisa endapo atakuwa ametosheka na idadi ya watoto waliokuwa nao.
Au kufunga? Sasa Safina hapa na swala la uaminifu pia linashika nafasi yake, kwa sababu kwenye swala la kufunga uzazi baba yeye ndo anafunga kama wataridhia hawa wenza wawili kwamba sasa baba wewe ndo utumie njia ya uzazi wa mpango alafu akafunga, alafu wewe mama ukapata ujauzito.
Tumesikia, yes.
Naomba uulize swali lako.
Sasa hilo si balaa zito tena unaleta ndani. Nilikuwa natamani kujua kuhusiana na baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika kwamba kunatokea maudhi, kuna vitu ambavyo vinakuwa sio vya kawaida mara baada ya kutumia hizi njia za uzazi wa mpango. Inawezekana ikawa ni ya muda mfupi au muda mrefu. Hili likoje?
Yeah. Maudhi madogo madogo ya njia za uzazi wa mpango yapo kwa mama anayetumia, lakini sio wote, wanatofautiana maumbile ya uzazi wa mtu na mtu. Mwingine anaweza akatumia asiyapate yale maudhi madogo madogo, lakini mama mwingine anaweza akatumia akayapata yale maudhi madogo madogo, ambayo maudhi madogo madogo yanatofautiana kwenye kudumu katika kupata yale maudhi. Mwingine anaweza akapata mwezi mmoja baadaye akakaa sawa, mwingine anaweza akapata miezi miwili akakaa sawa, mwingine miezi 3. Baadaye ile dawa inapokuwa inafanya kazi basi inakaa sawa na anakuwa hayapati tena yale maudhi madogo madogo yanayotokea.
Kuna sisi ambao tulijaribu kutumia sindano, lakini pengine mtu alitumia sindano miezi 3. Sababu sindano moja inakaa miezi 3.
Yes.
Lakini baada ya ile miezi 3 akaamua kutafuta mtoto. Baadhi yao wamekuwa wakilalamika kwamba hawapati tena. Yaani inakuwa kama sindano imekuwa ni sababu. Lina ukweli wowote au?
Lina ukweli wowote, na ndio maana tunasema kwenye kutumia hizi njia za uzazi wa mpango, Ili kuweza kuondokana na dhana potofu au kuondokana na maneno ambayo yanazungumzwa yasiyo sawa, mtumiaji anapaswa kwenda kumuona mtaalamu. Kwa hiyo kusema kwamba ukitumia sindano unakaa baada ya muda huwezi kupata mtoto, hiyo si kweli. Yeah.
Itakuwa ni swala la muda tu.
Sawa.
Itakuwa ni swala la muda tu. Yeah.
Sasa ni zipi faida za njia ya uzazi wa mpango?
Faida za njia ya uzazi wa mpango tuna kifamilia, kwanza inamsaidia baba na kuweza kufanya shughuli zake za kijamii, kwa sababu anapokuwa anatumia uzazi wa mpango inamsaidia yeye kuweza kupangilia na kulea wale watoto kwa muda ambao wanauhitaji wao. Lakini pia inamsaidia mama anapokuwa anapanga uzazi katika unyonyeshaji, inamsaidia anakuwa anajiamini kwamba sasa anatumia kinga, na hata anapokwenda kukutana na baba anakuwa hawezi kupata ujauzito. Lakini tukiangalia kuna faida nyingine kiafya.
Okay.
Kiafya inamsaidia pia mama kuweza kubeba mimba kwa muda maalum, yani kwamba anapanga labda nitumie njia ya uzazi wa mpango kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo baada ya miaka 3 ile nitabeba ujauzito mwingine. Pia inamsaidia katika pia uzazi wake au katika maumbile yake ya uzazi. Mama anakuwa na maumbile ya uzazi yenye afya na yaliyo imara zaidi kuweza kubeba ujauzito mwingine.
Hivi kumbe tusipopata ujauzito kwa wakati, tusipozingatia hilo, inawezekana maumbile ya uzazi yanakuwa hayako sawa.
Yes, wakati mwingine kiafya.
Kiafya. Kwa nini?
Mama anaweza akapata shida kwa sababu maumbile ya uzazi yanapokuwa yanabeba mimba kila wakati, labda mwaka huu amebeba ujauzito, mwaka mwingine amebeba ujauzito, inamfanya mama yale maumbile yanachoka kwa haraka. Kwa hiyo unakuta mwingine anaweza kupata akibeba ujauzito haukai muda mrefu, mwingine anabeba ujauzito umeharibika, mwingine anapata matatizo ya hapa na pale kulingana na kwamba hajapata ule muda wa kupumzika au kuyapumzisha maumbile yake ya uzazi kwa ajili ya kupata ujauzito mwingine.
Angalau tunashauriwa kwa muda gani basi tupate ujauzito mwingine?
Angalau miaka 2, miaka 3.
Okay.
Yeah.
Na tukirudi kwenye nyanja ya kiuchumi, uzazi wa mpango una faida gani kwa wenza au kwa wazazi katika swala zima la kiuchumi?
Katika swala zima la kiuchumi ina faida kubwa kwa sababu kwanza itawapa uimara na nguvu zaidi ya kuweza kufanya kujishughulisha na shughuli za kiuchumi zaidi kwenye kutafuta, kwa sababu kama mama atakuwa ana watoto wamefuatana watatu wanne wote wako nyumbani wanamtegemea yeye, ina maana mama katika shughuli za kiuchumi, katika utafutaji wake atashindwa kwenda kufanya, atabaki anakuwa akiangalia watoto wake nyumbani kwamba nimeacha watoto watatu wako nyuma, nikitoka hapa nyuma itakuwaje? Kwa hiyo unakuta wakati mwingine kiuchumi inampa mama nafasi ya kuweza kujishughulisha zaidi kwenye kutafuta. Lakini pia itamsaidia baba katika utafutaji, anakuwa akienda katika kutafuta kwake anajua nina idadi ya watoto ambao ninaweza kuwahudumia na kuwasomesha na kuwapa mahitaji yao kama malazi na chakula kwa wakati mwafaka kwa kipato atakachokuwa amekipata.
Tupo na Caroline Ringia, huyu ni meneja wa kituo cha Marie Stopes Kahama, ambaye tunazungumza naye hapa kuhusiana na masuala mazima ya uzazi wa mpango, ikiwa dunia inaadhimisha siku ya uzazi wa mpango kimataifa. Sasa tunaangalia hapa uzazi wa mpango ni nini. Jamii imekuwa na dhana tofauti tofauti kwamba nikitumia uzazi wa mpango, ukitumia uzazi wa mpango hautakuja kuzaa baadaye, hautakuja kupata ujauzito mwingine baadaye, ni kwa sababu zina madhara. Sasa hapa Caroline anatutoa tongo macho hapa kwamba je, ni kweli? Caroline, unadhani kwa nini watu wengi wanadhana kwamba akitumia njia za uzazi wa mpango basi atakuja kukosa mtoto baadaye?
Hizo ni dhana potofu tu ambazo watu wanazo. Njia ya uzazi wa mpango faida yake kubwa ni kumkinga mama asipatwe na ujauzito, na mara baada ya kuacha kutumia
Usiotarajiwa kwa wakati fulani.
Kwa wakati fulani. Lakini baada ya kuacha kutumia njia ya uzazi wa mpango mama anapata ujauzito. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba inategemea maumbile ya mtu na mtu ya uzazi. Mwingine anaweza akaacha asibebe mimba mwezi unaokuja, basi akabeba mimba baada ya miezi 2.
Na mwingine anaweza akakata miezi 3 baada ya kuacha kutumia njia ya uzazi wa mpango na akapata ujauzito mwingine.
Ni kweli jamii inauelewa na kuelewa faida kubwa ya kutumia uzazi wa mpango? Yaani nyinyi sasa mnahakikisha jamii inajua faida ya kutumia uzazi wa mpango? Pengine labda elimu haijafikia.
Kwa kweli kwa sasa tunaweza kusema kwa asilimia kubwa tunawafikia watu. Kwa mfano kama Marie Stopes tumejikita sana kwenye kuwapa jamii elimu kuhusiana na swala zima la afya ya uzazi, lakini pamoja na uzazi wa mpango pamoja na matumizi ya kutumia njia za uzazi wa mpango. Kwa hiyo kama ukiona Marie Stopes tuna kituo pale, lakini Marie Stopes imezunguka nchi nzima. Kuna wale wanaotoa huduma mkoba wanazunguka kwa ajili ya kuwafikia wale wasiofikiwa kwenye vijiji kule kwa ajili ya kupata huduma ya uzazi wa mpango na elimu kuhusiana na afya ya uzazi.
Kwa hivyo namaanisha leo hii siku ya kimataifa ni bora sana kwa jamii.
Yes, ni bora sana kwa jamii na tunawahimiza wamama watumie uzazi wa mpango kwa sababu uzazi wa mpango una faida kubwa kwa mama. Kwanza kwa afya yake, lakini kiuchumi na pia kijamii vinaweza kusaidia kabisa mama anapokuwa anatumia njia ya uzazi wa mpango.
Aha. Na sasa kitu kimoja ambacho utueleze hapa Caroline, ni sahihi mama kwenda kwenye maduka ya dawa akanunua zake vidonge akaanza kutumia, anajua anatumia kila siku kidonge kimoja, ni sahihi au usahihi ni upi kufika kwenye vituo vya kutolea huduma, au hata nikinunua tu nikaanza kutumia mwenyewe ni sawa?
Hapana, kununua mwenyewe ukatumia bila kupata elimu si sahihi. Sahihi ni wewe kuja kupata elimu kuhusiana na njia unayotamani kuitumia au unayotaka kuitumia, halafu ndipo uweze kupewa njia ya uzazi wa mpango au kupatiwa njia ya uzazi wa mpango ambao unahitaji. Kwa hiyo usahihi zaidi au kiuhalisia zaidi ni kwamba mama unahitajika kupata elimu inayohusiana na uzazi wa mpango ndipo uweze kupata huduma ya uzazi wa mpango.
Hebu tuangalie uzazi wa mpango katika makundi maalum.
Kuna okay.
Uzazi wa mpango katika makundi maalumu, tuna wale ambao makundi maalumu ambayo hawa wanahitaji kupata njia ya uzazi wa mpango ni mimba katika umri mdogo chini ya miaka 20, mimba za karibu karibu chini ya miaka 2, mimba 4 na zaidi, mimba katika umri wa miaka 35 au zaidi. Hapa ndipo mama atakapokuwa anaamua, kwa sababu miaka 35 mama akibeba ujauzito anakuwa kwenye kundi la watu hatarishi, kwa hiyo anatakiwa atumie njia ya uzazi mpango.
Nimeisha jamani, acha nizae tu.
Karo, hebu rudia tena.
Yes. Mwanamke kama mwanamke katika kubeba ujauzito tunashauriwa kiafya kwamba kubeba ujauzito tusizidi miaka 35, iwe chini ya hapo.
Iwe chini ya hapo.
Kwa hiyo ina maana ukiwa na umri kati ya miaka 35 na kuendelea utatakiwa utumie njia ya uzazi wa mpango ili usiweze kubeba ujauzito mwingine kiafya.
Hivi madhara ya kubeba ujauzito kwa miaka 35 kuendelea ni yapi? Maana sasa naona kama nina 34 na robo tatu. Na mimba sina pia. Hivi inakuwaje?
Wapo, lakini na wengine wanabeba mpaka miaka 40. Mwingine inategemea, anatafuta uzazi, ana shida ya uzazi, anatafuta mtoto kwa muda mrefu na umri nao unazidi kwenda. Kwa hiyo mpaka anaweza akafika miaka 35 ndo akapata ujauzito. Huyo anakuwa chini ya uangalizi Yes.
Maalum. Athari zake ni zipi? Natamani kujua hapo.
Athari zake, mama akibeba mimba katika umri huu anaweza akapatwa na magonjwa yale kama pressure ile ya kupanda. Umeona? Mama anakuwa katika kundi hatarishi. Wakati mwingine mama anakuwa damu inashuka, anakuwa hana damu ya kutosha, na mama akiwa hana damu ya kutosha ina maana yuko katika kundi la hatari, anatakiwa awe chini ya uangalizi. Yeah.
Kwa hiyo tubebe mimba tuzae.
Mapema.
Tuzae tu.
Mapema kabisa.
Amina.
Mapema na ushachelewa dada. Sasa
34 na robo tatu miaka inanihusu.
34 na robo tatu.
Na robo tatu. Kwa hiyo itabidi nihakikishe kwenye haka karobo kingine nimepata ujauzito inshallah. Lakini kuna baadhi
Nitasoma meseji tatu za mwanzo ambazo zitaingia hapa zikizungumzia masuala mazima ya uzazi wa mpango, na kama una swali kwenda kwa Caroline basi utauliza swali lako kupitia 0676 915955.
sawa,
Tunachoangalia hapa ni njia za uzazi wa mpango. Ulimwengu unaadhimisha siku ya uzazi wa mpango, kwa hivyo basi tukamwalika Caroline Ringia kutoka Marie Stopes Kahama, na tunaangalia kuhusiana na swala zima la njia za uzazi wa mpango.
Nilikuwa nataka kuuliza kwa Caro hapa, kuna baadhi ya imani ambazo zinapingana kabisa na masuala ya uzazi wa mpango. Sitazizungumzia, lakini natamani kujua hizi kesi mnakutana nazo, pengine baba hataki kabisa, lakini mama anajibaiba na anatumia, alafu labda mwanaume anagundua baadaye, pengine kuna zile twende unipeleke kwa yule ambaye aliyekupatia hizo dawa ili unipunguzie midadi ya watoto.
Aliyekupa
Vipi elimu inafika sehemu za kiimani kwa watu, kwa baadhi ya imani?
Elimu inafika, lakini kama pale tulivyoanza mwanzo tulisema kwamba njia ya uzazi wa mpango ni hiari ya mtu binafsi. Ya, kwa hiyo mimi kama mimi Amina hawezi kunipangia kwamba usitumie njia ya uzazi wa mpango au utumie njia ya uzazi wa mpango. Lakini
Kwa maana gani? Kwa mume na mke?
kwa mume na mke ni makubaliano, pamoja na kwamba ni hiari, lakini ni makubaliano kati ya mume na mke. Lakini wakati mwingine mama kama mama unatakiwa kujisimamia, kwa sababu ukisema tu nimsikilize baba, nimsikilize baba, alafu anakuzalisha kila baada ya mwaka mmoja ya.
Alafu anakuzalisha kila baada ya mwaka mmoja na nusu.
Alafu wakati mwingine hata jinsi ya kuangalia watoto inakuwa ni ngumu.
Mtihani.
Unakuta mama yeye ndio muingiza kipato, alafu anabebeshwa mimba kila mwaka. Sasa wale ndio unakuta ndo wale ambao wanakuja wanajiiba, wanakuja kutumia either sindano au anaweka kipandikizi, anakaa nacho kwa muda ili angalau ule wakati uweze kupita, alafu ndo apate ujauzito mwingine. Lakini ukiangalia kiimani sana, wapo watu ambao wapo imani ambazo hasa wanasimamia na wanakataa, lakini anapokuja mteja mama anahitaji huduma ya uzazi wa mpango, sisi hatuwezi kumnyima, lazima tumpe kwa sababu ni hiari yake yeye mwenyewe.
Mnampatia.
Yeah.
Wanaume wameanza kubisha hapa, Caro.
Tayari.
Wanaume wameanza kubisha kuhusiana na swala zima la wanaume sasa kutumia njia za uzazi wa mpango. Anasema mimi naona uzazi wa mpango mke wangu akifunga inatosha kabisa, maana akifunga yeye hatuwezi kutunga mimba. Ema mjukuu wa Masha anapatikana Old Shinyanga kwa sasa hivi, ila ni mkazi wa Mondo.
Huyu Ima. Au anataka akatafuta watoto kwingine huyu Ima huyu.
Mimi ndicho ninachoshangaa hicho.
Okay.
Swali kwa wale wanaotumia uzazi wa mpango wenye miaka 15 hadi 18 ina madhara gani? Amani wa Runzewe.
Kwa wale ambao wanatumia uzazi wa mpango kwa umri wa kuanzia miaka 15 hadi 18,
Wako mpaka chini ya hiyo miaka watoto wa siku hizi.
haina madhara isipokuwa wanashauriwa waanze kutumia njia ya uzazi wa mpango kuanzia miaka 20 na kuendelea, kwa sababu tayari viungo vile vya uzazi vinakuwa tayari vimeshakomaa na viko tayari kwa ajili ya kubeba ujauzito. Ndo maana wanashauriwa sana watu walioko chini ya umri wa miaka 18, 20 kutumia mpira au kutumia vidonge sana. Yeah.
Kupitia 0676915955 Ntwale Alfred wa Iponyaholo Ushetu, yeye anasema anamsikiliza Caroline vizuri tu. Haya, asante kwa kutusikiliza. Muda wetu umekwenda kweli kweli. Pengine kwa kumalizia, Caro, nini wito wako kwa jamii kuhusiana na matumizi ya njia za uzazi wa mpango?
Wito wangu kwa jamii ni kwamba jamii kama jamii inayotuzunguka na sisi ambao tunatoa huduma tunatakiwa kutoa elimu kwa jamii nzima na kuondokana na zile dhana potofu ambazo zinaweza zikasababisha watu wengine au wamama wengine wasitamani kutumia njia ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba watu wengi waje wapate elimu na waweze kutumia njia ya uzazi wa mpango kwa faida ya kujikinga wasipate ujauzito wasiotarajia, lakini pia waweze kujikinga na kuweza kuwa na afya njema katika kubeba mimba katika kipindi ambacho wanakitamani kubeba ujauzito mwingine.
Hivi kuna mistake ambayo inaweza ikatokea mtu akawa anatumia uzazi wa mpango na akapata ujauzito?
Inaweza ikatokea, lakini inategemea. Kwa mfano, mama anakuja leo, labda amekuwa kwenye siku za hatari akakutana na baba jana.
Inatokeaje?
Leo akija kwetu anahitaji, na hapo mimba imeshaanza kutunga. Mimba ya jana sisi tukiipima Hatuwezi kuiona. Umeona? Kwa hiyo atakapokuja mama akatumia njia ya uzazi wa mpango, atatumia njia ya uzazi wa mpango na mimba itaendelea kukua. Kwa hiyo ndio wale ambao unakuta anakwambia nimetumia njia ya uzazi wa mpango lakini nimepata ujauzito.
Kumbe alikuwa ashapata kabla.
Kumbe tayari alishapata kabla ya kuja kupata huduma ya uzazi wa mpango.
Kuna madhara gani sasa kama ujauzito utakuwa umetungwa na mtu akaanza kutumia?
Madhara hayapo isipokuwa ni mama tutamuondolea ile njia, ataendelea kubeba ujauzito wake.
Kama ni sindano ya miezi 3 alichoma,
Kama ni sindano ya miezi 3 alichoma, mimba itaendelea kukua kama kawaida.
Hakuna
Hakuna madhara yoyote. Yeah.
Sisi tumemaliza hivi na Caroline Ringia, huyu ni meneja wa kituo cha Marie Stopes Kahama ambaye tumezungumza naye hapa kuhusiana na swala zima la uzazi wa mpango. Sasa Caroline, message ndo zinaingia, lakini mimi nikwambie tu ambaye unatusikiliza, hebu fika kituo cha kutolea huduma za afya ili uweze kupata msaada, acha kutumia dawa. Anasema mimi na ndugu yangu alitumia vijiti ndani ya miaka 3 na hakuwahi kupata mzunguko wake. Akatoa vile vijiti mwaka jana, akawa anapata vitone vitone tu, navyo pia vikakata. Hapo alipo hajapata mzunguko wake, yani hedhi, ana miezi 7 sasa. Swali ni je, huyu anasaidiwaje na dawa nyingi kashatumia? Tuache kwenda maduka ya dawa kununua dawa. Twende vituo vya kutolea huduma za afya ili basi kama kuna vipimo zaidi mama akafanyiwe vipimo na aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Karo, asante sana.